Mtazamaji wa Jamii TV TZ Online, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Mkoa wa Kaskazini Pemba Hashir Ali Saidi amewataka vijana wa kikundi cha hamasa wadi ya Tumbe kujitoa na kujipambanua kwa kuyasema mazuri yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hashir ameyasema hayo wakati akikabidhi vifaa vya mazoezi kwa kikundi hicho cha Tumbe katika viwanja vya Majimaji vilivyotolewa na diwani wa wadi ya Tumbe, ambapo amewasisitiza kuwa kufanya hivyo ni kuenzi mazuri yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, hawa wote wanatutegemea sisi vijana katika kuyasemea mazuri wanaoyafanya. Sasa tuungane kwa pamoja tuyasemee mazuri yao wanaoyafanya, lakini tuwapige vita wale wanaoyasema vibaya. Wako watu ambao wanajifanya vipofu, hawayaoni maendeleo anayoyafanya Dr. Mwinyi, lakini wanajifanya hawayaoni mazuri anayoyafanya Dr. Mwinyi. Kwa hiyo sisi kama askari wa Chama cha Mapinduzi hasa wa mkoa wa Kaskazini Pemba tutakuwa kipaumbele, na nawataka muwe kipaumbele kumsemea na kuyasema mazuri yanayofanywa na viongozi wetu hawa.
Mapema diwani wa wadi ya Tumbe Ali Shaibu amewataka vijana hao kuendelea kukitumikia Chama cha Mapinduzi kwa kushiriki katika kazi za ujenzi wa taifa, huku baadhi ya vijana wakipongeza kupatiwa vifaa hivyo na diwani huyo.
Lengo ambalo wamelikusudia katika nafsi ni kuhakikisha kwamba 2025 basi serikali imebaki mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanahamasisha katika mazingira yote kwa hali na mali, alimradi utaratibu uendane sawa na matakwa ya ilani ya chama chetu. Kwa hiyo
Tumeamua kupokea zawadi hizi za vifaa vya mazoezi kwa ajili ya kuendeleza mazoezi yetu, pia kupata nguvu ya kuwahamasisha vijana wengine walioko mitaani ili waweze kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi.
Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online.